Mwanadamu amebeba uweza wa hekima ya Mungu. Tofauti ya mwanadamu na mnyama ni hiyo uweza wa hekima ya Mungu, ukamilifu wa hekima, ukamilifu wa maarifa ya Mungu ndiyo iko ndani ya mwanadamu, inapatikana ndani ya mwanadamu. Kwenye viumbe vyote ama vitu vingine vyote ambavyo Mungu ameviumba, inaonyesha uweza wa Mungu, inaonyesha nguvu za Mungu, inaonyesha ukuu wa Mungu, lakini binadamu inaonyesha ukamilifu wa hekima na maarifa ya Mungu, kiwango inachoweza kufika, umbali inayoweza kufika. Yaani ina display, a man, a human being displays the knowledge, the perfection of the knowledge and understanding and the wisdom of God. Hiyo ndiyo kazi kuu na tofauti kuu kati ya mwanadamu na wanyama ama viumbe vingine, nafsi. Na hiyo ndiyo inampatia mwanadamu ile uungu ulio ndani ya mwanadamu, ndio inampatia mwanadamu uweza na nguvu na mamlaka chini ya jua akiwa hapa duniani. Hiyo ndio inampatia mwanadamu uweza na nguvu na mamlaka alizonazo.